Karibu tena mtazamaji, unatazama makala ya KIOO cha HOJA, hii ikiwa ni Sauti ya Mwananchi. Kwa sababu ni Sauti ya Mwananchi, tuelekee moja kwa moja hadi katika kaunti ya Bungoma. Tuungane na mwanahabari wetu Alan Ochanda, anatangamana na wakazi maeneo hayo. Alan, maswali yao ni yepi? Alikuwa ameyazungumza nao awali.
Naam, Zubeida, ugonjwa unapokuja huwa haubishi, na hivyo Wakenya wote bila kuzingatia tabaka wamekuwa wakihimiza kuweza tu kuhakikisha kwamba wana bima ya afya. Na kumbuka kwamba ile bima inayojulikana kote nchini ni ile ya NHIF ambayo pengine hushughulikia pengine ile gharama ya kuweza kutibu ugonjwa wowote ule unapomwandama Mkenya yeyote au kawaida au tabaka lolote lile kote nchini. Na hivyo tumeweza pengine kukutana na raia ama wakazi wa hapa mji wa Bungoma, wenyewe waweze kutueleza tu iwapo pengine wana ile bima ya NHIF, imekuwa ya faida ipi kwao, wamekuwa wakiweza kuimudu namna gani, kwa sababu kumbuka kwamba nyakati ni ngumu sana, na hivyo pengine wale ambao hawajaweza kuajiriwa wamekuwa wakiweza tu kumudu ule mzigo pengine kwa njia ipi. Na kwa hivyo pengine tuungane na wale ambao ni wakazi wa mji huu wa Bungoma. Pengine ndugu, songea karibu tu utueleze tu jina lako na pengine una bima ya afya NHIF.
Sina hiyo bima.
Anza tuna jina tu.
Naitwa Darius Baraza kutoka Bungoma Town. Sina hiyo nia ya NYS, NHIF. Why? Because mimi self employed, sina kazi. Kutegemea tu barua barua town, tukipata tukule, tukikosa tukule. Sasa hakuna vile tunaweza lipa hiyo kitu ya NHIF. Yeah.
Pengine unapokosa NHIF, pengine hauna hofu ama uoga kwamba pengine ugonjwa huwa haubishi, na pengine hatuombei yeyote yule kwamba awe akiugua. Hauhofii kwamba pengine ugonjwa utakapobisha, kwa sababu huwezi ukajua utabisha lini, utakuwa pengine katika hatari ya kukosa pengine ile zile pesa za kuweza kugharamia?
Naanza kuwa na huyu bila pesa. Sasa itabidi nijaribu vyovyote, lakini sitategemea huko juu sijailipa NHIF. Why? Because self employed, siko permanent employed. Ningekuwa permanent employed something maybe kampuni ingenisaidia kunilipia. Otherwise kwa saizi mimi siwezi jilipia. Juu mapato yetu ni kidogo tauni.
Naam.
Yeah.
Na pengine kivyako unatamani kwamba uwe siku moja uwe na NHIF?
Ningetamani sana kwa sababu itaniokoa mahali kwingine, family nyuma nini, itaniokoa.
Naam.
Yeah.
Shukrani kabisa. Huyu hana NHIF kwa sababu pengine anasema kwamba kipato chake ni cha chini sana, kwa sababu ana ile ajira ambayo ameweza kuajiriwa. Pengine ndugu, songea tu karibu, utueleze tu kwa kifupi jina lako, una kadi ya NHIF?
Ningependa nifungue.
Anza tuna jina pengine.
Mimi naitwa Kisantos Wafula, hapa ni Bungoma. Lakini na hustle ni sababu kazi ya huku ni ngumu. Mimi nimejifunza hii kazi ya dereva lakini imekuwa ngumu. Sasa napenda kama ningependa nifungue.
Kwa hivyo hauna NHIF?
Niko nayo lakini kulipa ni ngumu.
Pengine mara ya mwisho wewe kulipia NHIF ilikuwa mwezi upi?
Sasa hii nimechukua miaka 2.
Na pengine ulikuwa unalipia pesa ngapi kila mwezi?
Nilikuwa nakaa tu kwa muhindi, kwa mzee nalipa huko.
Pesa ngapi kila mwezi?
200.
Sawa sawa. Na pengine una matamanio kwamba uwe ukilipa kila mwezi?
Nilikuwa natamani nilipe kila mwezi hiyo.
Sawa sawa.
Asante.
Asante sana. Naam. Pengine mzee, tueleze jina lako tu na utueleze pengine unafanya kazi ipi, una kadi ya NHIF, unalipia kila mwezi, ina faida zipi kwako?
Kwa majina naitwa Lazarus Waswa. NHIF kadi sijachukua bado, na nilikuwa naadhiria kwamba ningekuwa na
Naona pale vile vile picha hiyo imeganda tu radhi, lakini tumepata maswali. Umeona Bungoma watu hawana kadi, kwa hivyo mkitoka hapa safari hadi Bungoma. Pokea simu kutoka kwa Leonard akiwa Umoja. Hujambo? Swali lako ni lipi kwa wageni?
Swali yangu ni moja, niko na mgonjwa ako na saratani ya matiti, alihudumiwa hospitali ya Kenyatta.
Naam. Naam.
Niko na NHIF card. Malipo penye niliangalia malipo wana double double. Malipo ukiangalia malipo inakuwa zaidi na huduma inakuwa chache.
Oh.
Sana sana dawa unatumwa nje. Ukiangalia malipo hapo kwa kadi, malipo iko juu zaidi. Ukienda kuulizia mambo inaenda chini chini.
Asante sana Leonard, wamepata swali. Pole sana, tunamtakia afueni ya haraka. Naona swali hili linajitokeza sana kuhusu dawa.
Naomba mtalijibu muda usio kwa mrefu. Tunaye Mwaniki. Hujambo Mwaniki, swali lako ni lipi kwa wageni?
Oh, sijambo sana, niko Juja.
Naam.
Nilikuwa naulizia wananchi wa kawaida wanaonekana wanalipa 500 kwa mwezi, lakini wale wameajiriwa na serikali wanalipa up to 1700, si ndio?
Mm. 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 Naam.
Haya, mimi niko na biashara na ningetaka kuwa nikilipa 1700 ama 1000 kwa mwezi.
Mm. Mm.
Kuna huo uwezekano?
Asante sana Mwaniki kwa swali hilo. Mbona kama ana uwezo, mbona aambiwa alipe 500? Na haya malipo mtu anayafanya vipi? Ye binafsi anaweza kuruhusiwa 100 1700 kama ana huo uwezo. Na hilo la dawa vile vile limejirejelea sana, sijui itakuwa vipi. Na kuna yule mtazamaji Fara kutoka Meru alisema ukichelewa kulipa inakuwa vipi? Labda uyaunganishe hayo kwa pamoja kwa upesi ndio tujibu maswali zaidi.
Asante, asante. Asante Zubeida na asante wasikilizaji. Na, ni asante na shukuru kwa sababu ya kuyasikia yale maswali ambao watazamaji wanaweza kuyauliza.
Mm.
Na kweli kama venye umesema Zubeida, tumeona pale Bungoma kiasi watu wamekosa kujisajili na wenye wamejisajili tumeona kama wameweza kulegea kiasi kwa malipo.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini ni kwa kweli tutaenda kuwaelimisha na hata sasa hivi tunawaelimisha. Tuna ofisi pale Bungoma na tutaendelea kujadiliana na ile ofisi ili waweze kufika pale waweze kujisajili. Lakini kama vyenye pia nilisema ni kwamba unaweza kujisajili kupitia kwa simu yako. Kulipa ni rahisi sana, maana kama hawa wamesema labda amekosa kulipa, labda anafikiria ni lazima aende kwa ofisi ama aende kwa benki ili aweze kulipa.
Mm. Mm.
Unaweza kulipia kwa benki, lakini pia ile njia rahisi sana ya kulipa ni kupitia kwa M-Pesa. Kwa sababu ukienda kwa M-Pesa, tuko na ile M-Pesa paybill, unaenda lipa na M-Pesa, unaenda paybill. Paybill namba yetu ni 200222 ama 200 222. Kwa hivyo unaenda pale kwa paybill, unaweka ile paybill number. Step ya inayofuata inakuitisha account number. Account number ni namba yako ya kitambulisho. Kama nalipa kadi yangu nitaweka namba yangu ya kitambulisho. Kama kwa mfano nalipia mzazi wangu, baba yangu kadi yake, nitaweka namba yake ya kitambulisho.
Mm.
Ukishafika pale, alafu the next step ni ile unaweka pesa. Kila mwezi ni 500. Kwa hivyo unalipa na kama unalipa mwezi mmoja 500, miezi miwili 1000, unaweza pia lipa mwaka mzima ambao ni 6,000.
Mm. Mm.
Na ikifika ya kwamba umechelewa kulipa, na kama kuna mtazamaji mmoja aliuliza, ukichelewa kulipa na unajipata ya kwamba wakati ule ambao unafaa kulipa, maana malipo yako yote unafaa kila mwezi malipo yake uwe umeilipa ikifika tarehe 9. Ukishapitisha tarehe 9 unaweza unapigwa faini. Lakini jambo nzuri ni kwamba wakati ambao serikali iko na huu mpango tunaita UHC ama bima ya afya kwa wote, na wakati sheria ya NHIF ama NHIF Act imefanyiwa marekebisho, ile penalty imeweza kupunguzwa.
Mm.
Wakenya wanajua akichelewa kulipa mwezi mmoja amekuwa akilipa 2500 kwa kila mwezi.
Mm.
200, 250,
250, sorry, 250.
Mm.
Lakini sasa imepunguzwa ikakuwa ukichelewa kulipa mwezi mmoja unalipia tu ile 10% ambayo ni itakuwa ni shilingi 50 peke yake.
50.
Mhm.
50 shillings ndio unalipia. Kwa hivyo imeweza kupunguzwa ile penalty ama ile faini. Kwa hivyo tunawasihi Wakenya wote, kama kuna mwanachama alisikia ati amepigwa faini ya 250 akasikia ni juu sana, akibie sasa aweze kulipa kupitia kwa M-Pesa ama kupitia pale kwa benki na kulipa penalty kama venye nimeelezea kwamba unaigiza pay bill number 200 222 namba yako ya kitambulisho. Wakati ni penalty unalipia, ukishaweka ile namba yako ya kitambulisho unaongeza pale mwisho wa namba yako ya kitambulisho Y. Tuseme namba yako ya kitambulisho ni 12345.
Mm.
Kwa hivyo sasa kama ni penalty unalipa ama faini, unaweka tu ile ile namba yako ya kitambulisho, lakini unaongeza namba ama letter Y pale mwisho, unaandika 12345 Y.
Leta wayo.
Hiyo ni penalty.
Why hivi tu?
Y, ile Y, ile tunasema Y Z, yeah.
Mm. Yeah.
Lakini that is letter Y.
Mm.
Lakini kama ni malipo ya kawaida ya mwezi, unaweza tu kuweka namba yako ya kitambulisho ya kawaida bila kuongeza chochote. Na ni pia tueleze Wakenya, wamesema ya kwamba wakati mwingine wanaenda hospitali na madawa inakosekana, na mwenzangu ameelezea kwamba tayari tuko kwa mpango, maana tumeweza kuyapokea yale malalamishi ya kuweza kusasa kuja na ile package ya madawa.
Mm.
Lakini ni vizuri pia Wanakenya wajue kwa wakati unaenda pale hospitali ya NHIF na uweze kuelezwa ya kwamba matibabu fulani haipatikani, dawa fulani lazima ninunue, ni vizuri uweze kupatia ile feedback kwa NHIF, kwa sababu hospitali inaweza kukuelezea pale.
Mhm.
Na hata wakati pia tunapata ile bilo yako kutoka kwa hospitali, tunapata hata ile madawa uliambiwa ujinunulie, Imewekwa kwa ile invoice.
Mm. Mm.
Na Wanakenya wanaweza kutufikia kupitia kwa njia ya simu ambayo tunaita toll free line.
Mm.
Ile namba ni 0800 720 601. Akipiga ile namba itaweza kupokewa na ataweza kuelezea. Pia anaweza enda pale kwa Twitter, anaweza enda kwa Facebook, na wakati anatuma ile ujumbe anaweza kupata majibu. Jambo lingine ningetaka kusema ni kwamba
Kwanza tupate hiyo namba kidogo, 0800720601.
601, yeah.
Endapo una malalamishi yoyote, ukipiga bila malipo utapewa.
Ukipiga pale 24 hours na inafanya wakati wowote masaa 24.
Naam. Mm.
Pia kama ungetaka kujua akaunti yako iko vipi, kwa sababu unaweza kuwa ungetaka kujua nimelipa mpaka wakati gani, watoto wangu nimewaweka, nimechagua hospitali gani, unaweza kutuma ujumbe mfupi ile tunaita SMS kwa namba 1550.
Mm-hmm.
Kwa hivyo unaenda pale kwa SMS, unaenda kawaida, ile namba unatuma ni 1550, lakini ile message una type ni namba yako ya kitambulisho ikianzia na ID ama ile unaweka initials ID inafuatanisha na namba yako ya kitambulisho. Ukituma ule ujumbe inakurudishia majibu, inakwambia namba yako ya NHIF ni hii, majina yako ni haya, watoto wako ni hawa, umechagua hospitali hii na malipo yako imefika kiwango hiki. Kwa hivyo ni lazima, ni vizuri Wanakenya wajue vile, ili wakati anafikiria hajajua amefikisha malipo yake kiwango gani, akituma ule ujumbe inamrudishia na anaweza kujua amelipa mpaka lini kwa njia rahisi.
Ah. Na kuna ile, kabla tuvuke kwake, kuna vile ambavyo ulisema unaweza kusajili namba yako ndio ujue kama unangoja ile approval na kadhalika, unasajili vipi?
Ili uweze kusajili namba yako, kwa sababu ni vizuri namba ya kila Mkenya iwe katika mtandao wetu ama ile kwa database yetu.
Mm. Mm.
Ili uweze unaweza pia kupiga hiyo namba nimewapatia 0800720601. Ukishapiga utaulizwa maswali tu kidogo ili waweze kuhakikisha na kwamba yule anapiga ni Zubeida, si mtu mwingine.
Mm. Mm.
Anaweza kujua mambo ya akaunti yako. Ukishaulizwa maswali wataweka namba yako pale.
Yeah.
Pia unaweza kutembea kwa ofisi yote yetu, maana wakati tunaweka namba yako pale ni lazima tukue na uhakikisho kwa yule tunaweka namba yake ni wewe. Si usiweke namba nyingine alafu wakati unatuma ujumbe inaenda kwa mtu tofauti.
Yeah. Naam.
Ukienda kwa ofisi yetu yoyote, Huduma Center, namba yako itaweza kuwekwa. Kama hutaweza piga hiyo namba toll free namba bila malipo, na utaweza pia kusaidiwa jinsi namba yako ya simu itaweza kuwekwa katika mtandao wetu.
Na tumeelezwa kuhusu vile ambavyo unaweza kujua akaunti yako kama una deni, kama hauna deni na kadhalika. Ukishalipa ile deni, inachukua muda gani kabla ya wewe kuanza, ama ukishalipa malipo yako, tuseme ulikuwa umechelewa, inachukua muda gani kabla ya wewe kuanza kutumia ile kadi? Na vile vile unaweza kujua kiwango cha pesa ambazo unaweza kufaidika nazo. Unajua bima za kawaida unaambiwa umebakisha shilingi 10,000 ndio ujue vile utajipanga. Ama hauwezi kujua pesa ambazo umetengewa na NHIF.
Asante Zubeida. Kuna aina mbili za faini unaweza pigwa. Kuna ile faini umekaa mwaka mzima au umekaa miezi 11 hujalipa.
Mm.
Kama unataka kutumia hiyo kadi, unaweza lipa pesa za hiyo mwaka yote na ulipe hiyo faini ya hiyo mwaka, na kadi itaanza kufanya kazi wakati huo huo.
Mm.
Lakini kama umekaa zaidi ya miezi 12 na hujalipa kadi, hujalipia kadi yako, hakuna haja ya kuanza kadi kwenda kutafuta kujisajili tena. Unaweza tu lipa na hiyo M-Pesa namba kwa hiyo akaunti yako, ungojee siku 60 na kadi itaanza kufanya kazi.
Mm. Mm-hmm.
So kama unataka kutumia kadi, umekosa kulipa mwezi moja, umekosa kulipa miezi yenye haizidi 12, unaweza lipa hizo miezi 12 na ulipe faini na kadi inaanza kufanya kazi wakati huo huo.
Mm.
Lakini ikipita miezi 12 ukilipa, hautalipa faini, lakini utaanza kulipa ni kama unalipa upya, na ungojee siku 60 ndio
60.
Mm.
kadi ianze kufanya kazi.
Na mtu anaweza kujua pesa ngapi ako nazo kwenye kadi ama haiwezekani?
Tuna aina mbili za bima ambazo NHIF iko nazo.
Mm.
Kuna ile bima ya tunaita enhanced, yenye ni kama private.
Mm.
Hiyo mtu anaweza jua ni pesa ngapi ako nayo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hii ingine yenye unalipa 500 au unakatwa kwa mshahara, haina ile kiwango ya pesa imewekwa. Ile umewekewa ni huduma zenye unaweza pata kwa hiyo kadi. So utajua ni pesa ngapi.
Mm.
Kuna vile kama ile operation tulikuwa tunasema, kuna operation kama zile nilisema specialized ina cost hata 500,000 na tunakulipia hata kama umekuwa ukicontribute 500.
Mm. Mm. Mm.
So chenye tumeweka kwa hii bima ya jamii ni viwango za ya matibabu yenye unaweza pata na hiyo kadi, lakini utaona ni pesa ngapi
Mm. Naam.
iko kwa akaunti yako.
Naam, kwa zile dakika zilizosalia tujaribu kujibu maswali mengine mawili matatu hivi.
Yeah.
Kuna yule ambaye alisema nilishindwa kulipa, biashara yangu iko chini, na haujamjibu yule anataka kuongeza pesa, matozo yake, ada yake itakuwa vipi? Na yule ambaye hajiwezi, familia maskini wanaotaka kujisajili, kuna vile wanapewa ufadhili na serikali, ni kwa muda gani, kwa kiwango gani, inafanya vipi kazi? Kwa ufupi tukimalizia.
Asante, asante sana Zubeida.
Naam. Mm.
Ya, kama wewe ni mtu mwenye ambaye hajaajiriwa kazi, ni yule ambaye amejiajiri ama yule anajilipia, kwa kimombo tunasema self employed, ama wale wako katika informal sector, ile kiwango ya pesa ambayo analipa saa hii ni shilingi 500 kila mwezi na ama 6,000 kila mwaka, na hiyo pesa inaweza kukupatia manufaa the same na yule mtu ambaye anatoa 1,700.
Mm. Mm.
Kwa hivyo yule ambaye amejisajili hakuna haja atoe pesa zaidi, maana hata ile 500 yake inampatia matibabu ama manufaa sawa na yule ambaye anakatwa kwa mshahara wake 1,700.
Mm. Mm.
Kulipa nimesema unaweza kulipa na M-Pesa. Na nieleze kama yule alisema ya kwamba ama pesa ama ile pesa anatengeneza kutoka kwa biashara zake ni kidogo sana. Unaweza pata hiyo anaita kidogo, labda kila siku moja anapata 300.
Mm.
Amefanya kibarua hapa hapa na pale, casual jobs, anapata shilingi 300. NHIF kwa kila siku ni shilingi 17 peke yake. Ukitenga shilingi 17 kila siku, baada ya mwezi mmoja utakuwa na shilingi 500.
Mm.
Hata mara nyingine huwa tunasema ni bao. Kila siku ukipata hiyo shilingi 300, weka bao pahali. Chukua ile kakibaba yenye huwezi kutoboa, unaweka shilingi bao moja. Baada ya mwezi mmoja utakuwa actually na shilingi 600. Unachukua 500 unalipa NHIF. Kwa hivyo bima ya, na ujue ile bao unalipa ama ile shilingi 17 kwa siku, hiyo ni bima ya jamii.
Mm.
Si wewe peke yako, ni wewe na jamii yako, na mnaweza kusimamiwa na yale matibabu.
Mm.
Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kila Mkenya ajue, asiangalie ni 500 kwa kila mwezi ama 6,000, aangalie ni shilingi 17 kila mwezi.
Mm.
Kuna swali lingine umeniuliza.
Yule ambaye hajiwezi, familia maskini.
Wale ambao hawajiwezi, uzuri wa hii sheria ambayo imepitishwa, ambayo iliwekwa kidole na rais mwaka uliopita mwezi wa Januari, 10th of January, ni kuwa imeweza kutenga kwamba wale watu ambao hawajiwezi watakuwa wanasimamiwa na serikali. Kulingana na ile kiwango, ile census ilifanywa ile mwaka wa 2019 ilionyesha katika Kenya mzima kuna jamii ambazo hawajiwezi kama milioni 5, na serikali imesema itagharamika kuweza kuwalipia.
Mm. Mm.
Saa hii serikali ishaanza kugharamia jamii milioni 1, na saa hii tuko inaendelea kuongezea ili itafika kiwango jamii zote wenye hawajiwezi serikali inaweza kuwagharamia ili wakuwe katika huu mpango wa NHIF ama bima ya afya kwa wote,
Milioni 1.
Naam.
waweze kwenda hospitali wakitumia kadi yao ya NHIF ama wanachama wa NHIF bila kutatizika. Kwa hivyo kama mmoja anajua ni mtu hajiwezi pale vijijini, kila sehemu yote ya Kenya, serikali za counties wanazunguka, na kuna ile ofisi ya county inahusika na mambo ya kijamii, Social Development and Social Services Office. Ukishiandikisha pale, yale majina inatumwa pale na wataweza kugharamiwa na serikali. Kwa hivyo ukisikia kukitangazwa na chief, sub chief makanisani kuwa watu wasajiliwe ili waweze kusimamiwa NHIF, ni vizuri Wanakenya wenye wajiwezi wajitokeze na wataweza kulipiwa na serikali na wataweza kupata bima ya afya kwa wote kupitia kwa NHIF.
Kwa sekunde fupi sana, kwa sababu nilitaka ujibu kitu tofauti kwa sababu ya muda.
Lakini niongeze, sorry.
Yule ambaye alisema mama aliaga lakini hawajapata, kuna malipo ambayo mtu anastahili kupewa?
Last expense.
Kwa sekunde fupi sana, kwa sababu taarifa zimekaribia.
Asante Zubeida.
Mm.
Yeah, kama mama alikuwa anafanya kwa serikali au yeye ni bibi ya mtu mwenye alikuwa anafanya kwa serikali, yes, kuna kandarasi ya NHIF italipa last expense kwa either bibi au bwana mwenye amekufa na anafanya kazi kwa serikali, yako kwa enhanced scheme.
Mm. Mm. Naam. Mm.
So tungeomba huyo mwenye anaweza tutumia ID namba yake kwa SMS au kwa mtandao, Twitter, alafu tutaweza kuangalia nini inafanyika, alafu na simu yake, alafu tutampigia tumwelezee kwa nini haijalipwa.
Mbona haikulipwa?
Naam, asante. Nadhani tutaandaa kikao kingine kwa sababu maswali ni mengi sana na mniwe radhi kama sijasoma maswali yenu, ni muda, lakini natumai kwamba mmeweza kupata majibu kupitia kipindi hiki, lakini natumai tutaandaa kipindi kingine hivi karibuni au hata tuende mashinani.
Si ndio tutaenda mashinani tuweze kuongea na Wakenya.
Tutaenda mashinani, tuanze na Bungoma.
Aha.
Bungoma, Na wabembeleza wakubwa wangu hapa tuje kule tuweze kuwahamasisha zaidi kuhusu bima ya NHIF, lakini tutaona jinsi ambavyo tutashirikiana katika kuwafikia kule mashinani na kuwaelimisha kuhusu bima hii, lakini natumai kwamba umepata majibu ambayo ulistahili kuyapata. Ochanda alisema ugonjwa unapokuja haubishi hodi, heri kujiandaa kabla hujakuwa mgonjwa au ndugu yako hajakuwa mgonjwa, kisha sasa uanze kuchanga kumsaidia katika matibabu. Tumekuwa naye Wambugu Kariuki ambaye ni msimamizi wa huduma katika bima ya NHIF, na vile vile tumekuwa naye Judith Otele ambaye ni msimamizi wa visa katika bima ya NHIF. Asanteni sana.
Asante.
Nashukuru.
Tunaingia pembeni kuandaa kipindi kingine, nitakujulisha ni lini. Nampisha mwenzangu kwa taarifa za KTN Prime. Mungu akijalia tukutane wakati mwingine na kutakia usiku mwema. Kwa heri.